Na mtazamaji wa Global TV, leo tupo katika mji wa Korogwe mkoani Tanga. Katika mji huu wa Korogwe tunakutana tena kwa wakati mwingine na mtoto Anthony Lugano Mwampeta ambaye hivi karibuni tulikuwa naye katika kipindi maalum ambapo alikuwa akiwahoji maofisa wa benki, lakini leo tukatamani kufahamu mengi kutoka kwake na tuweze pia kutambua kile kipaji ambacho yuko nacho, lakini pia tungetamani kusikia pia namna ambavyo anapata muda wa kuendelea kujifunza mambo mengi tofauti na kile ambacho anafundishwa darasani.
Mimi hapa ni mtangazaji wako wa leo, kwa majina naitwa Anthony Lugano kwa hii chaneli ya Global TV Online. Leo tunaenda kutembelea hii timu hii ya mazoezi leo. Tumekuja hapa na Lugano Mwampeta, mmoja wa washirika wa hii jogging. Lugano, unajisikiaje kwenye haya mazoezi?
Najisikia raha sana, napata afya wakati wote.
Na kwa nini mnafanya haya mazoezi?
Tunafanya haya mazoezi kwa sababu ya kujenga afya za miili yetu, kwa sababu sasa hivi magonjwa ni mengi, presha, sukari na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunafanya mazoezi kwa sababu ya kufanya miili yetu iwe imara.
Na mmezoea kilomita ngapi kwenda na kurudi?
Kilomita ni kati ya 5 mpaka 10, lakini kwa leo tumekimbia kilomita 10 kuanzia Majengo, kituo cha afya Majengo mpaka hoteli ya Highway na kurudi.
Asante sana.
Asante.
Asante sana maana mmeshatuona mimi hapa na Lugano. Twende sasa tena kwa Mami City. Kwa Mami City za asubuhi.
Ya. Salama mtangazaji Anthony, mambo vipi?
Poa. Mimi leo nataka nijulishe kwamba kwa nini mnafanyaga haya mazoezi?
Tunafanya mazoezi kwa ajili ya afya, pia kutengeneza urafiki.
Na mita ngapi mnafanyaga?
Mara nyingi tunakimbia kilomita 5 mpaka 21, lakini kwa siku ya leo tumekimbia kilomita 10 kutoka hospitali ya Majengo mpaka highway iliyoko Dar Express.
Na ratiba inayokuja itakuwaje?
Ratiba inayokuja ni moto kwa sababu tunaenda Tanga Marathon, yani maandalizi tu.
Asante sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Okay, Anthony ujambo?
Si jambo.
Habari za kwako?
Nzuri sana.
Hivi Anthony unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 4.
Na wiki iliyopita tulifanya interview, wiki mbili zilizopita tulifanya interview. Mwalimu wako aliona ile interview?
Aliiona leo.
Akakwambiaje?
Akanipongeza kwanza, akaniambia hongera kwa kupata hii nafasi ya kufanya interview kwa hoji maofisa wa benki.
Okay. Na hivi Anthony, kwa elimu yako ya darasa la 4, rais wa Tanzania kwa sasa anaitwa nani?
Anaitwa Dr. John Pombe Magufuli.
Rais wa awamu ya ngapi?
Awamu ya 5, ila sasa hivi anagombea awamu ya pili.
Na katika awamu hii ya pili ambayo anagombea sasa hivi ni kampeni, wanasiasa gani ambao anagombea nao?
Anagombea na wanasiasa wengi wa vyama vingi, ila mimi namjua tu Mheshimiwa Tundu Lissu. Na wasi wa Tanzania waendelee kumchagua Magufuli ili akamilishe hizi kazi zake za awamu ya 5.
Kazi zipi sasa ambazo Rais Magufuli amefanya ambazo unasema kwamba aendelee kukamilisha? Zipi ambazo amezifanya ambazo zinakufanya useme hivyo?
Na ni kazi nyingi ambazo zimefanywa na Magufuli za katika awamu ya 5. Kwa mfano wame kujenga hizi reli kwa kilomita 300 kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, na wamepambana na matumizi ya madawa ya kulevya. Pia wamejenga viwanda vingi na wameboresha kilimo ya mazao makuu kama vile mkonge, pamba na kahawa pia na tumbaku na mengine mengi. Nyingine ambaye wametengeneza ni elimu bure kwa shule za sekondari na za msingi, ili kuwasaidia. Kuna wazazi ambaye hawana uwezo wa kulipa ada kwa ajili ya watoto wao, ndio maana wakasema elimu bure kwa shule za msingi na za sekondari.
Okay, labda Anthony, umeshawahi kukutana na Rais Magufuli ana kwa ana, unamuona tu kwenye TV?
Sijawahi, ila na ndoto za kukutana naye kama amekuja hapa Korogwe, Tanga, na kama sisi watoto tunaruhusiwa, nikampiga kampeni Ili aendelee kuwa rais wa Tanzania.
Okay, ulisema kwamba unatamani kuwa mtangazaji. Mtangazaji gani ambaye anakuvutia zaidi, ambaye anakushawishi kwamba uje kuwa mtangazaji na unatamani kuwa kama yeye?
Na watangazaji wapo wengi ambaye nawapenda, ila ambaye nampenda zaidi ni Salim Kikeke.
Anatangaza wapi?
Anatangaza BBC.
Kwa siku moja unatamani kuwa kama Salim Kikeke unatangaza?
Ndiyo, natamani sana.
Okay, asante sana. Anthony, nikushukuru sana kwa kufanya mazungumzo nasi tena kwa siku ya leo.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ndio Anthony Lugano Mwampeta ambaye ana kipaji kikubwa sana ya kujibu maswali, lakini pamoja pia na kujieleza yeye mwenyewe. Na tumekuwa tukifanya naye mazungumzo kadha wa kadha, lakini baadaye pia tutakuja kwa na mtiririko wa hichi kipaji ambacho amekionyesha, na tutaendelea kukuletea namna ambavyo ana uwezo mkubwa hasa katika kuhoji ama kufanya mahojiano, lakini pia pamoja na kujibu maswali pia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.